Uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini nashukuru Mheshimiwa mgeni rasmi na mwenyekiti.
Huyo ni katibu wa Umoja wa Wanawake UWT mkoa wa Kigoma, Sara Kairanya, akiongea na viongozi wa UWT katika kikao kilichohudhuriwa na afisa organization UWT kutoka makao makuu Dodoma, Mary Mwanisongole, akiwa mgeni rasmi, ambapo amewataka viongozi wa UWT mkoani hapa kuhakikisha wanatoa hamasa kwa kina mama kujitokeza kwa wingi katika zoezi la kujiandikisha kwenye daftari la kudumu ili kuweza kushiriki uchaguzi, ikiwa ni pamoja na kuongeza wanachama.
Lengo letu tunataka tunaposema Mama Samia mitano tena, tuwe na kitu kinachoendana na ushindi wa kishindo wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa mara ya kwanza tangu nchi ipate uhuru miaka zaidi ya 60, tunaenda kupiga kura za boksi kumchagua rais mwanamke mwaka 2025. Lakini kumwombea aendelee kuchapa kazi kwa kasi ya 6 anayoendelea kutekeleza. Ndani ya miaka mitatu tumeshuhudia mambo makubwa yaliyofanya na Daktari Samia Suluhu Hassan chini ya serikali ya awamu ya sita akishirikiana na makamu wake Daktari Philip Isdor Mpango, mtoto wa nyumbani Kigoma. Dr. Mpango oye! Tunatambua sana kazi kubwa wanayoifanya Kigoma. Nimepita wilaya zote, nimejionea kwa macho. Hii barabara ya kutoka Kigoma tunaenda Kasulu, tunaenda Kibondo, mkandarasi yupo site, kuna marekebisho pale. Kwa hiyo Kigoma kila sehemu kuna kazi inayofanyika.
Agripina Zaituni ni mwenyekiti wa UWT mkoa wa Kigoma, ametoa rai kwa kina mama kutovifumbia macho vitendo vya ukatili na kutoa taarifa kwenye vyombo vinavyohusika ili wanaotekeleza vitendo vya ukatili wachukuliwe hatua.
Tunaungana na wamama wenzetu Kagera na Watanzania wote wa UWT kupinga ukatili wa kijinsia, na hakika tunaomba akina baba, vijana tushirikiane pamoja kukataa kwamba bila ukatili Tanzania inawezekana. Kwa hiyo swala hilo tunalipinga, tunaungana na wamama na kuwapongeza maandamano walioyafanya, wako sahihi kabisa, na Mungu awabariki.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.